Karibu tupitie magazeti mbalimbali yaliyotufikia kwa siku hii ya leo katika chapa za leo, ikiwa ni tarehe ngapi?
30.
Sawa sawa, nilidhani utasema utaturudisha nyuma.
Hapana.
Ah, sawa. Ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2020. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Majira. Habari kuu katika gazeti hili la Majira ikiwa inasema Askofu Banzi amaliza mwendo azikwa Tanga. Kieleza pia maziko yake yafanyika ndani ya kanisa kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua. Majaliwa aongoza wa Padua. Majaliwa aongoza waumini wa kazi Tanga katika mazishi yake.
Habari nyingine ikiwa inasomeka mifuko 462 ya mbolea iliyopotea yapatikana.
Habari nyingine pia ikieleza kuhusiana na ukuaji sekta ya madini nchini wazidi kuimarika.
Na ndio habari ambazo zimechukua uzito zaidi katika gazeti la Majira. Habari nyingine ikiwa inasomeka Waziri Lukuvi aanza kuwasaka wamiliki ardhi wasiochukua hati.
Lakini pia habari nyingine ikisema Rais Mwinyi kuwasimamisha kazi watakaotuhumiwa rushwa.
Ndio habari ambazo zimechukua uzito wa juu katika gazeti la Majira. Na hapa habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiweka shada la maua katika kaburi la Baba Askofu Anthony Banzi wa Jimbo Katoliki la Tanga katika mazishi yaliyofanyika kwenye kanisa Katoliki la Mtakatifu Antoni wa Padua.
Kutoka gazeti la Majira tuangalie sasa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari yake kuu ikiwa inasema mabilioni kesi za uhujumu uchumi 2020 usipime.
Naam, mabilioni kesi za uhujumu uchumi 2020 usipime ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 ikiwa inaendelea zaidi, lakini habari nyingine ikiwa nasomeka mambo matano ya kuzingatia unapoingia mwaka mpya.
Habari katika ukurasa wa 3 ikisema askari shujaa aokoa mtoto mwingine chooni, ikieleza hivyo.
Naibu waziri wa afya ataja wanaosababisha upotevu wa dawa.
Na wataalamu wasema maji mto Rau ni salama katika ukurasa wa 3.
Hili la maji mto Rau kule Moshi, kama majuma mawili matatu hivi yaliyopita, kulikuwa kuna wasiwasi kwa wakazi wa yale maeneo baada ya yale maji kuonekana kama yamebadilika rangi.
Yamebadilika rangi.
Na wakawa na wasiwasi sasa haya maji usalama wake uko vipi na kwa nini yamebadilika rangi?
Na wakaomba pia wataalamu waweze kufanya uchunguzi kupata kufahamu kama yana tatizo lolote ama nini ambacho kimesababisha kupelekea hivyo.
Na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira alitoa wito huo wa wataalamu kufanya uchunguzi. Sasa tunaona sasa kwamba sasa yale maji ni salama kwa ajili ya matumizi.
Lakini kwa undani wa maelezo zaidi pia unaweza ukapata katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi.
Askari shujaa aokoa mtoto mwingine chooni. Taarifa hii inanikumbusha kuna tukio la askari mmoja mwingine ambaye alidumbukia ama aliingia kwenye shimo la choo ambako kulikuwa kuna mtoto mdogo
wa miaka 2
ambaye alikuwa anatumia kamba. Sasa unaona tukio lingine linaripotiwa hapa. Kwa kweli ni vitendo ama ni matukio ya kupongezwa, ni matukio ya kishujaa kwa jeshi la polisi ama wale askari ambao wanafanya kujitolea. Unajua wakati mwingine unakuwa unahatarisha maisha yako, lakini kwa lengo la kuokoa maisha ya mtu mwingine. Katika gazeti la Nipashe habari kuu ikiwa inasomeka Waziri Lukuvi awasaka wamiliki ardhi kwa simu.
Habari nyingine ikisema kijiji chapata shida kwa kukosa zahanati kwa miaka 46, ikiendelea hivyo katika ukurasa wa ndani 7 na 8.
Naam, wagonjwa dharura watikisa Moi.
Habari nyingine ikieleza pia kuhusiana na askari aliyeokoa mtoto chooni au kuwa mwingine na kupandishwa cheo katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe.
Haya, Banzi azikwa, Majaliwa amwelezea alikuwa kiongozi mwenye maono.
Na habari nyingine yaliyomo humu ndani katika gazeti la Nipashe ikisema Ndugulile awekwa, ikieleza hivyo aiweka kikaangoni posta katika kurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe.
Habari nyingine ikiwa inasomeka traffic wataka kamera ziwekwe hifadhi Mikumi.
Na katika kurasa wa 4 Waziri Jafo atamani halmashauri kujitegemea.
Waziri Lukuvi awasaka wamiliki ardhi kwa simu.
Kwa simu.
Eh? Kwa nini? Nakupigia simu. Okay. Halo.
Uko wapi?
Habari yako?
Salama kabisa.
Wewe ndio Hilda Foya? Wewe ndio unamiliki ardhi bila hati?
Hapana.
Ah, basi sawa, umepona. Tatafuta mwingine.
Asante sana. Nakutakia majukumu mema. Gazeti la Nipashe likieleza hivyo. Tuangalie sasa gazeti la Uhuru ambapo habari kuu ikiwa inasema JPM afichua fursa za utajiri kupitia kilimo. Ikiendelea pia na kueleza kuhusiana na ni katika kipindi hiki ambacho Mungu amewanusuru wa Tanzania dhidi ya korona, lakini ugonjwa huo bado ukiendelea kutikisa maeneo mengine duniani. Ikiendelea katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru.
Haya, Majaliwa awataka wa Tanzania kumwenzi Askofu Banzi kwa utumishi wake.
Wamiliki shule binafsi waanza kuziuza kwa serikali.
Lukuvi aendeshe msako wa walioshindwa kuchukua hati.
ATCL yajipanga kwenda kwa kasi kubwa mwaka 2021 katika ukurasa wa 6.
Rais Mwinyi apangua wakuu wa wilaya 10.
Na ndizo habari.
Habari kubwa
ikiwa ni kuhusiana na JPM kufichua fursa za utajiri
uliopo katika kilimo. Kumbuka ule wimbo wa ilikuwa ni shairi lile. Kama unaitaka mali Utaipata shambani.
utaipata shambani.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali.
Kavimba yote mfaja.
Akutetemeka mwili.
Watoto wake wakaja
ili
kumtaka hali wakakata na kauli. Shauri kauli. Iwafae maishani.
Akawaambia
akatamka mmoja. Kama mimi nakumbuka kuliko Inatosha sasa.
Tena. Kama mimi nakumbuka kama waita pale kwa kwenye kumalizia.
Kama waitaka mali
utaipata shambani. Umeona hayo mambo sasa?
Fursa hizo za utajiri kupitia kilimo.
kama Kama unataka mali utaipata shambani. Utaipata shambani. Unajua kwa mfano tukiwa tunaongelea mambo ya viwanda, ili viwanda viende lazima tupate kutoka shambani, na zote zinatoka shambani.
malighafi
Kwa hiyo ukija kuchunguza, yani kwa mfano hata wewe ukijiangalia nguo ulovaa, koti, suruali, nini, unakuta vimetoka shambani.
Yote vinaanzia kule.
Vinaanzia shambani.
Alafu baadaye vinakuja kupitia michakato mbalimbali. Namuona Goodluck amefaa hapo akiwa amependeza na suti yake.
Shambani, mambo ya shamba, wamekaa wamelima. Haya.
Gazeti la Uhuru hilo kwa siku hii ya leo linatuhitimishia sasa mapitio ya chapa za leo, lakini bado tuko nawe katika Morning Trumpet.
ndio